Fanani nao niko tizi kwa makusudi, na mimi ndo sauti yao. Hongera kwa Magufuli na kazi toto.
Mwaka huu tumetenga bilioni 250 kwa ajili ya kununulia madawa, lakini watu wangu hawataki kununua madawa ya kwenda kuwaua wadudu wa malaria na malaria, ili kusudi tusiwe tunatumia fedha nyingi kununulia vidonge. Sasa mnaweza mkaona tuna matatizo gani sisi wa Tanzania. Madawa haya mpaka yamenunuliwa yanapelekwa kwenye nchi za nje, Naija mpaka Ulaya wameanza kuagiza haya madawa. Sisi wenye kiwanda hapa ambacho ni cha aina yake katika Afrika hatutaki kutumia madawa haya ili tuondokane na malaria. Ndio maana leo nimeamua kuja hapa, wachukue bilioni 1.3 ziletwe hapa kwa ajili ya kulipia haya madawa. Halafu kitakachofanyika, kila halmashauri ya wilaya ije ichukue stoko yake ya madawa hapa, na mimi nitazikata fedha halmashauri zote huko huko kutoka hazina. Na kwa sasa hivi halmashauri ninyi msihangaike wala kuziomba halmashauri. Mtakapokuwa mnatengeneza madawa ya kutosha, mnaiambia ofisi ya TAMISEMI ambaye mimi ndiyo kiongozi wao, ninawapa hela, ninakata huku kwingine. Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Hizi fedha bilioni 1.3 za madawa mlionayo, ndani ya wiki moja mtakuwa mmeshazipata zote. Lakini sasa mtengeneze madawa yenye quality, msije mkatengeneza madawa ya kuchakachua, kwa sababu mmeshajua biashara ipo. Nataka kweli nifuatilie katika kipindi cha muda fulani nione wagonjwa wa malaria wamepungua kwenda hospitalini.